Mashirika matatu yasiyo ya kiserikali hapa nchini yamewashauri viongozi wa nchi za maendeleo kusini mwa Afrika SADC kusaidia katika kuzuia mauaji ya raia wa kigeni yanayoendelea nchini Afrika Kusini. Akitoa tamko la pamoja la mashirika hayo ya Action for Change, mtandao wa mashirika ya haki za binadamu kusini mwa Afrika Saharingon Tanzania, pamoja na lile la The Right Way, mratibu wa mtandao wa mashirika ya haki za binadamu kusini mwa Afrika Bi Martina Kabisama amesema kama hali hiyo itaachwa na ikaendelea, kuna uwezekano raia wengine wa nchi za Afrika wakaiiga, jambo ambalo litakuwa ni hatari.
Huu ukatili unaotokea huko sio kitu kinachoanza kwa dakika moja au siku moja. Hiki ni kitu ambacho kimeota ndani ya mioyo ya watu kwa muda mrefu. Sasa ikifika, ikilipuka, ndio matokeo ya hayo yanayoendelea Afrika Kusini sasa. Kwa hiyo inabidi vitu kama hivyo vikomeshwe au vipingwe mara moja, kwa sababu vikiacha na kukomaa ni hatari kubwa kwa bara letu la Afrika. Kwa mshangao wetu, Afrika Kusini ni miongoni mwa nchi zilizoridhia na kusaini mikataba na mapatano ya kimataifa, mathalan mkataba wa kimataifa wa kupinga aina zote za ubaguzi, mkataba wa kimataifa juu ya haki za kisiasa na kiraia, mkataba wa kuondoa aina zote za unyanyasaji dhidi ya wanawake na kadhalika. Ziko wapi sheria za kimataifa huko Afrika Kusini?